Mungu anamwambia mtume wake, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Maneno haya yanamaanisha nini? Waamrishe watu wako wasali. Wewe hatukuulizi kitu katika mali wala riziki, subiri juu ya hiyo sala. Mwisho mwema ni kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu na ucha Mungu. Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, amrisha watu wako kuswali, kuwa mvumilivu juu ya swala. Kila wakati unaacha kazi zako, unakuta Allahu Akbar, inataka subra. Umefunga duka lako, unakwenda Allahu Akbar, inataka subra. Kuna baridi, unakwenda kukoga, Allahu Akbar, inataka subra. Usiku wa kiza unatembea, pengine msikiti mbali, inataka subra. Kuamka alfajiri, as-salatu khairun minan naum, wewe useme an-naumu khairun minas sala, unanyanyuka, inataka subra. Kila kitu katika swala inahitaji subra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, hatukuombi riziki, hatukuambii toa chochote, nahnu narzuquk. Maadamu unasimamisha sala, na sisi tunachukua nini? Ahadi ya kukupa wewe riziki. Hapa ulama wamestambit istinbat kwamba nini? Sala hapa ni majlabatu lirizqi, inavuta na kutoa riziki kwa mtu. Ukitaka riziki kwa wingi, swala kwa wingi, ibada kwa wingi. Katika aya nyingine, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya wema, awe mwanamke awe mwanamume, sisi tutampa uhai mzuri. Falanuhyiyannahu, angalia hapa kuna taukidatun athqalu min aljibal, misisitizo, tutampa maisha mazuri tayyiba. Maisha mazuri kuna ufukara ndani yake, maisha mazuri kuna shida ndani yake, maisha mazuri kuna dhiki ndani yake. Maisha mabaya yenye dhiki ni yale yaliyozungumzwa kule, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Haya ndio maisha mabaya, hizo ndo dhiki. Ufukara hapa duniani na ufukara kesho akhera, kama hukushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume na ibada. Unakwenda kuulizwa kila hatua ambayo uliishi hapa na Mola wako. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'ati umur. Andaa jawabu lako. Ufukara huu tuliokuwa nao hapa, alafu eti tukawe tena na ufukara mwingine kesho akhera. Shida hizi tulizokuwa nazo hapa, alafu eti tukawe na shida nyingine huko. Maisha haya machache ya tabu, tukawe na maisha marefu ya shida. Angalia babu zetu leo wamelala makaburini mwao, wengine wana zaidi ya karne nzima sasa. Babu zetu wamelala, wengine miaka 90, wengine 80. Kila mmoja anamjua babu yake, babu wa babu yake amekufa lini. Pengine ameishi miaka 40 tu. Maisha aliyoishi ulimwenguni ni machache kuliko yale aliyolala kaburini.